Karibu mpenzi mtazamaji wa EATV katika Kurasa, dakika chache za kukupekulia machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Zaidi ya wafanyabiashara wapatao 300 wameondoka katika soko la simu 200 na kuwa machinga katika maeneo mbalimbali ya jiji ikiwemo Kariakoo, mtaa wa Kongo, na kusababisha hasara ya shilingi milioni 5 kwa mwezi kwa halmashauri ya manispaa ya Ubungo ambayo ilikuwa ikikusanya kodi sokoni hapo kama ushuru kutoka kwa wafanyabiashara hao. Akizungumza na Kurasa leo, meneja msimamizi wa kituo hicho kutoka manispaa ya Ubungo Bwana Eliachilia Hamisi amesema kufuatia kuondoka kwa wafanyabiashara hao wameanza marekebisho na kupanga upya soko hilo.
Takribani kwenye soko tuna vizimba 312 ambavyo vinabeba watu 312. Alafu kwenye meza tulikuwa tuna meza takribani 600 ambazo kila meza inabeba mtu mmoja, tulikuwa tuna watu 600. Kwenye upande wa mamalishe tulikuwa tuna takribani watu 60. Kwa hiyo unaweza kuona 600 ukiongeza 312 inakuwa 912, ukiongeza wale 60 inakuwa kama 972. Kwa hiyo unaweza kuona kwa haraka haraka tulikuwa tunakaribia watu 1000 kwa upande tu wa soko hili. Lakini na kipindi hicho tulikuwa tuna uwezo wa kukusanya takriban shilingi milioni 8 kwa mwezi ushuru wote wa soko. Lakini sasa hivi baada ya watu kuondoka kukimbilia Mwenge, Kariakoo, Mbezi Luis na maeneo mengine, mapato yetu yameshuka kwa sababu watu wamebaki wachache kama inavyoonekana.
Tuendelee na Kurasa. Taasisi ya sekta binafsi Tanzania TPSF imeitaka serikali kubadilisha taratibu na sheria zake za uwekezaji ili kufanikisha ujenzi wa viwanda 200 kutoka nchini China na kuleta tija katika uchumi wa nchi. Akizungumza na waandishi wa habari leo jijini Dar es Salaam kuhusiana na ujio wa waziri wa mambo ya nje ya China hapa Tanzania, mkurugenzi mkuu wa TPSF Godfrey Simbeye amesema ni lazima kuondokana na sera zisizotabirika, kwani China ina mfumo mzuri wa uendeshaji viwanda, hivyo ni lazima kwenda sambamba na wao, ikiwa ni pamoja na kuboresha miundombinu ya barabara, reli, bandari ili kukumbatia viwanda vyao na kukuza biashara.
Viwanda vingi vya China vimefikia hatua ya kuweza kuhamishwa moja kwa moja kuja Afrika. Na niwaambie kwamba mmeona kwenye wenyewe mmeandika hizi habari jana kwenye magazeti kwamba kutakuwa na viwanda 200 katika mpango huu ambao wa kuleta viwanda vya China Tanzania. Ni kwamba vile viwanda vimefikia mahali ambapo vinaweza kuhamishika kirahisi kuja Tanzania. Lakini ili tuweze kufikia hapo, tunahitaji kuwa na diplomasia ya kiujasiriamali. Ya maana wengine wa Kiingereza wanaita entrepreneurship diplomacy. Ili tuweze kufanikisha hatua hii ya kuleta hivyo viwanda 200 hapa Tanzania. Lakini licha ya China kuwa na mtaji mkubwa na mitaji kuliko maeneo mengine ya dunia hii, azma yetu ya viwanda lazima tutumie mbinu kama ambazo wao wenyewe wamezitumia kule China kuweza kufikia maendeleo ya viwanda walionayo leo. Eneo yanaitwa industrial parks au kwa Kiswahili wanaita maeneo tengefu.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Kata ya Kawe kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wa maendeleo imehazimia kujenga vyumba vya madarasa katika shule ya sekondari na ya msingi katika kata hiyo ili kukabiliana na upungufu wa vyumba vya madarasa, suala ambalo huchangia usumbufu kwa wanafunzi wa shule za msingi na kuwalazimu wanafunzi wa sekondari kusoma umbali mrefu. Akiongea na Kurasa leo wakati zoezi la ukarabati wa madarasa likiendelea katika shule ya msingi Kawe A, diwani wa kata hiyo kwa kushirikiana na mwenyekiti wa kamati ya maendeleo ya shule Bwana Muta Rwakatare amesema vyumba vya madarasa vilivyopo hivi sasa vinahitajika kufanyiwa ukarabati.
Madarasa yanahitaji ukarabati, kwa kweli hayako kwenye hali mzuri. Kwa hiyo tumeamua kwamba tuanze na hichi kidogo ambacho wenzetu WeWorld walichotuzawadia, alafu baadaye tupate hata harambee ya kuhusu shule zetu zote za Kawe. Tupeleke proposal katika makampuni mbalimbali, tupeleke proposal katika balozi mbalimbali, na vile vile proposal lazima ipitie serikalini. Kwa kweli tukipata madarasa katika kata yetu ya Kawe yasiyopungua 30 mpaka 50 maximum, tutakuwa tumesogea mbele zaidi.
Madarasa tulikuwa na upungufu wa madarasa. Kwa mfano darasa la 7 kuna mkondo A na B na C, lakini wakitaka kufanya masomo ya pamoja kwa mikondo yote, kwa tulikuwa tunakosa darasa ambalo linaweza kuchukua watu 200. Lakini WeWorld ametusaidia darasa moja kubwa na kuchukua watoto 200.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Usiache kutizama Kurasa hapo kesho, lakini pia usisite kututumia barua pepe yako kupitia kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote waliofanikisha Kurasa, jina langu ni Lois Joseph Obongo. Endelea kutizama vipindi bomba na makini hapa EATV.
Kurasa.